Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara, Sande kama Sande, Bugatti kama Bugatti. Ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli baada ya kuposti video ambayo alikuwa anampatia zawadi mwanamke wake, anamzungumzia Ruby au Rubaina. Baada ya Rushaina kuwa amejikataa, sasa zawadi zote ambazo wangekuwa wanazigawana atakuwa anapewa mwanamke mmoja ambaye ni mwanamke wake mkubwa. Zile zawadi zote ambazo mwanzoni labda alikuwa akipata milioni basi anagawa 500,000 500,000, lakini asili akipata milioni basi pesa yote inaenda kwa mke mkubwa kwa sababu ndo amebakia peke yake. Matumizi yote ambayo alikuwa anagawa sehemu mbili basi atakwenda kwa mke mkubwa. Na Haji Manara anasema kwamba mwanamke huyu bana amenistiri, licha ya kuwa mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili amenichafua, amenifanya nionekane mimi ni mtu wa ajabu, lakini stiri mwanamke huyu ameniheshimisha, bado yuko na mimi no matter what, bado tunaendelea kuwa wote, tunapambana na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa yeye Bugatti alichokifanya ameweza kuposti video ambayo alikuwa anampatia mwanamke wake zawadi ya vito vya thamani, cheni, vitu kama vile za dhahabu hizi, na akaja kaandika ujumbe mzito kwelikweli hapa kwenda kwa huyu mke wake. Amesema kwamba sikufanya haya kwa kuwa nina pesa nyingi au kujikweza, rahasha. Ni kweli si haba kwa vitu hivi, ukizingatia mimi ni muomba Mungu bado, lakini sikuwa na budi Bugatti. Imenifalidhia nikupe zawadi hii kwa kunistahimilia kwa kila kitu. Wewe ni zaidi ya mke mwema kwangu. Wewe ni mfano wa mwanamke jinsi anatakiwa awe. Umefundwa mama, una heshima na adabu zako mke wangu. Unanijali mimi na wazazi wangu. Unawapa mapenzi makubwa watoto wangu ulionikuta nao. Ndugu, jamaa na rafiki zangu wote wanakupenda kwa namna unavyokuwa nao, wewe mke wangu kipenzi. Tabasamu lako ni hidaya zito kwangu toka nilipokujua siku ya kwanza. Kitu kimoja kinanishangaza mno kwako, hata kisilani cha ujauzito hauna darling. Yani licha kuwa mke wake ana mimba, lakini hana kisilani cha mimba. Anasema you know what, mke wangu, unajua nini mke wangu? Kisha unajua kupika, mashallah, unajua kupika kweli kweli. Wali haufanyi kama bokoboko na ugali hauwi mseto. Chapati zinachambuka ndugu zangu. Chai yako iwe ya rangi au maziwa inatiwa viungo vya kipwani. Anasema utamu upo katika juisi unazonitengenezeaga mama. Unazomtengenezea mama. Vanila na aki za Kiunguja hazijawahi kupelea na hujawahi kukubali house girl aingilie jikoni kupika chakula changu. Ukija kwenye kuvaa unajua mno, kisha unapendeza sana mashallah. Kwenye utuli na udi wake unaujulia bibie. Nyumbani kwako kunanukia muda wote, hata wakati panapikwa. Kubwa umelelewa na umeleleka mama Sap. Zawadi hii haitoshi malkia wangu, ila naomba pokea kidogo changu nikupe furaha, naomba sana. Only you Ruby, I love you so much. Mke wa maisha yangu. NB Mwijaku na Baba Levo, walai nyie mmerogwa na msingezaliwa sijui ingekuwaje. Baba Levo na Mwijaku mmerogwa na sijui kama msingezaliwa sijui ingekuwaje. Akamtagi pale mke wake Rubaina na maisha yakaendelea kama kawaida. Rubaina mke wake akaja akamwambia kwamba shukrani sana Habib, Allah kujalie zaidi na zaidi kila utoapo, nakupenda sana mume wangu, kiboko yangu, nakupenda kwelikweli. Haji Manara akamwambia kwamba darling, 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 inatosha. Mwijaku akaja kumwambia kwamba tutakoma huu mwaka, utatukomesha huku majumbani kwetu, na sisi tunaomba dhahabu huku Bugatti, hali ni mbaya. Haji Manara akamwambia kwamba hutakwama kwa sasa ushakuwa brand kubwa, mwamba. Hamisi Kigwangala akamwambia kwamba na mbwembwe zako zote, lakini wallahi nimependa ulivyompa samani huyo binti, umenigusa sana hapo. Mungu awabariki na ilinde nyumba yenu. Wasema wambea wenzangu, tushapata pointi hapa, kumbe Rushaina hajui kupika. Wasema kwamba tulioelewa kuwa kwa undani maneno ya Manara, njoni pembeni, tuna kikao cha dharura. Kama hujaelewa basi ukae pembeni. Kamaanisha kwamba Mwanamke wake anajua kupika sana kuliko Rushaynah. Nasema hivi vieni mbona vinene kama vya kiume, au ulijinunulia mwenyewe ghafla umegaili na kumpa shemela? Haji Manara akamwambia kwamba siamini kuwa wewe naye ni mshamba wa kiasi hicho. Kwa hiyo cheni nene mwanamke avai, endelea kufanya kazi kwa bidii mdogo wangu. Wasema kama wabongo bwana, unajua unaweza ukawa ushakuwa mtu mzima, lakini tabia ya kuishi kama vijana wanaokuwa bado ukawa nayo. Jamani, Mungu fundi kweli. Sasa huyu mzee baba anatupa sifa za mkewe huku mitandaoni ili tumsifie na sie, au usikute sifa za mitandaoni tu, kupika akawa hajui, chumbani huku akawa ni gogo tu kama magogo mengine msituni kule. So sidhani kama unachokiandika kwa mkeo ni sahihi kuweka mitandaoni. Kwa nini usingemsifia kwenye simu yake ukamtumia au kumwambia kwa maneno, sio kutuambia sisi? Wasema kwamba walemavu kutembelea wagonjwa hospitalini, kutoa michango ya elimu, okay. Wasema kwamba kama Bugatti anachamba nyie, ni hatari kweli kweli. Wasema kwamba ila Haji wali haufanyi bokoboko, chapati zinachambuka. Kwa kweli hapo nimejua kitu kwamba mke wako mwingine alikuwa hajui kupika. Wasema kwamba alafu kuna mtu anasema kuwa single ni raha jamani, acheni ujinga. Haji Manara anaenjoy kweli kweli. Wasema Sheikh Haji unachekesha sana, yaani wakati wote huo usimsifie, sasa hivi ndio unakuja kumsifia. Kwa kweli wanaume ni shida kweli kweli. Kwa sababu huyu ni mkavu kweli kweli. Asema hivi ile nyumba ya mzee Manara umeshamwekea vioo vya madirisha, maana kipindi cha mvua huwa panakuwaga ni pahovyo kweli kweli. Huyu anasema kwamba kwa hiyo unataka kuaminisha kwingine kulikuwa kunanuka kibeberu, si ndio? Anasema kama ulimpenda na amekamilika kwa yote hayo, kwa nini ulienda kuoa mke mwingine tena? Ulienda kutafuta wa nini sasa Rushaynah? Wanaume siku zote huwa mkubali kushindwa, kisa tu Rushaynah ame move on, amekuacha, unaamua kumtafutia sababu zingine ambazo wala hajawahi kuzifanya. Jamani, sisi tunakujua sana wewe Haji Manara, tunakujua mno. Unasema kwamba mashallah, ni mzuri kweli kweli, kuvaa nako anajua, nampenda sana mwanamke, ni mpole alafu hana mbambamba, hana makuu. Kikweli mimi nampenda sana, nampenda leo, kesho, hata milele, namuelewa sana. Wasema lakini Haji Manara ulichokiandika umekosea, kwamba hayote kwa nini ulishindwa kumsifia? Kwa nini hukutaka kumsifia mwanzoni kabla ya kuachana na Rushaynah? Leo hii unakuja kumsifia, ulikuwa wapi siku zote hizo? Huo ni unafiki, tunasema sisi wataalamu wa mambo. Ni unafiki wa hali ya juu na wala hatukubali kabisa unafiki uendelee hata siku moja.